Nina lalamiko juu ya askari waliokuja kufundisha mgambo kata ya Uyogo. Wale wamekuja nyumbani kwangu, mimi niko shamba, wakamkuta binti yangu ambaye na mwezi tangu afanyiwe operation, wakaanza kumbuluza ili aende kucheza mgambo. Kisha wakaanza kutukanana na mama mpaka mama akashika mawe, kitu ambacho kilinishangaza kuona wanajeshi ni walinda amani wanageuka kuwa magaidi.
Kero ya mgambo nataka cherehani leo ikate, kama kuna mgambo, kama hamna mgambo, ndo kero yangu hiyo. Nilikuwa naomba tungeacha tu mwaka huu kwa vile tumeanza vibaya, tukaacha ili tujipange vizuri. Sawa.
Hakuna atakayefuatwa kuhojiwa kwa nini hajaenda. Hiyo ndo ambacho ningependa kifahamike.
Mimi
Lakini kusema kwamba isifanyike, hilo wazo tulitoe.
Basi nimekubaliana na wewe.
Ushauri wangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu na mimi ni sehemu ya wananchi hawa, na kwa kuwa wakufunzi kwanza la mgambo tumelimaliza, ni hiari, wananchi wamelizia na wamepiga makofi. Na kwa kuwa wakufunzi hawa walikuwa wameshatengeneza matabaka na kama na kwa uhasama kwa wananchi hawa sasa, na kwa kuwa wananchi wamelizia, na wewe mkuu wa wilaya uko hapa na ni mwenyekiti wakuu wa wilaya, unaonaje sasa hawa wakufunzi wakiondolewa waje wapya ili waendelee na zoezi la mgambo kwa wananchi hawa? Ni ombi yangu kama hiyo, na kuomba sana, kwa sababu tayari kuna matabaka wametengeneza, wamekanyaga watu, wamefanya hivi, wamevuruga. Mimi nitamani sasa hawa hawakutustahili, sasa wafanye hapa Ushetu, watoke, halafu tuletee wakufunzi ambao waendane na hali na wananchi walivyolizia mbele ya macho yako. Na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Amina, hilo limepita. Hakika nitachukua hatua kwa wale wote walioshiriki kufanya tendo hili. Hatuko tayari kuwa na watu wachache wanaochafua jamii, wanaochafua maono makubwa ya serikali, wanaokwenda na kuchafua lengo kubwa la serikali kupitia swala zima la mgambo. Mgambo haikuja kushurutisha au kuharibu mtu. Ni watu wachache wenye kujivisha magwanda hayo ya kusema kwamba wao ndio wakuburuza watu, lakini sio taasisi nzima ya mgambo. Mgambo ni hiari, halazimishi mtu yeyote. Lakini kwa ujamaa wetu, kwa utanzania wetu, kwa umoja wetu, hakuna Mtanzania ambaye aliwahi kukataa hiari kama aliheshimiwa na kushirikishwa toka mwanzo. Hakuna mtu anataka kulazimishwa. Lakini la pili, watu hawakupewa elimu umuhimu na faida na athari ya kutokwenda. Huwezi tu kwenda kwenye nyumba, kwa sababu kwanza niliposikia kwamba kata ya Uyogo vijana walioandikishwa 700 nilishtuka, nikasema hao 700 wametoka wapi? Hivi kweli hizi familia zimeshirikishwa au kwa kuwa tu mtendaji wa kijiji akijua nyumba fulani na watoto watatu anawaorodhesha, anapeleka orodha kule moja kwa moja bila kuhusisha wazazi, bila kuhusisha vijana, bila kuongea na vijana, unawaandika tu unapeleka kama vile ni ng'ombe wanataka kusoma. Haiwezekani, sio chini ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan.